Kusema vibaya. Anayekutetea akasema, jamani, huyu rafiki yangu mimi niko tayari kumtetea. Karifa bwankiana nyendifa bwegrondifa batuzike nyangemo batupambe. Siku moja baba alichelewa kuingia ndani. Mama akasema sikufungulii, unachelewa wapi? Akapita rafiki yake akasema, mbona uko hapa? Akasema mke wangu amekataa kunifungulia. Akasema hebu muonyeshe kama anakupenda. Nje kulikuwepo pipa la maji, kulikuwepo na kisiki. Akasema chukua kisiki kidumbukize kwenye pipa, kama mama hata shtuka jua hakupendi. Baba akasema kama mke wangu hutaki kunifungulia najiua. Akwate kisiki akishabura omwipipa atina yaita mkaza shora mchaja wange wabaki nogo rukatairo mjwa mkomerana. Yule anayekutetea wakati wengine wakusema vibaya. Sifa ya nne ya rafiki yako ni yule anayekusamehe unapomkosea. Tujipige makofi. Rafiki yako anakusamehe kwa hali yoyote unapomkosea. Siku moja nilikuwa mahali fulani, kuna watu walikuwa hawaelewani, nikawaambia jamani, mtasameheana. Nenda kanisani ukae karibu naye. Ukifika wakati wa kutakiana amani, umpe mkono. Alafu na mimi nikaongea kimapozi, tutakiane amani. Nikawaangalia watafanyaje. Huyu analeta mkono, huyu anakunja mikono, anamtolea meno. Tukajiuliza, mpaka kanisani unashindwa kumsamehe? Love is inseparable from forgiveness. Jamani, tunakoseana mambo madogo madogo, tusameheane eti. Lakini pili, jambo la tano linalokuonyesha rafiki yako ni muda. Huyu tulisoma wote, tulihangaika wote, tulifanya kazi pamoja, tulistaafu wote, bado ni rafiki yangu. Tumevumiliana. Katika kuvumiliana, muda unapokuwa mwingi ndio unakuonyesha rafiki yako. Baba alikuwa ameweka Kilimanjaro barimi, na hapa tasikiza sala ya mlevi. Amemaliza kumwambia mke wake aondoke. Baadaye baba akasinzia. Mke wake akapiga simu nyumbani, wakaleta fuso, akasema beba kila kitu, weka kwenye gari. Na yule baba akambeba. Wakaacha mizigo kwenye fuso, wakambeba baba, wakamtoa, wakamfikisha nyumbani kwa yule mama. Baadaye akasema, anaamka saa 11, mke wangu tuko wapi? Akasema mume wangu uliniambia nibebe ninachokipenda, nikaanza kubeba wewe. Hapo baba akaanza kutunga sala ya walevi kumshukuru Mungu. Baba yetu ya walevi. Baba yetu uliye katika ulimwengu wa breweries, vinywaji vyenye kilevi vitukuzwe, bia zako zitufikie, bei yake iwe rahisi hapa ba kama huko kiwandani. Utupe leo chupa zetu za kila siku, utusamehe sisi walevi kama tunavyowasamehe wanaotudhulumu chenji zetu. Usitutie mitaroni, bali utufikishe nyumbani salama. Amina.
Waheshimiwa viongozi wa dini, Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa mapadre, ndugu wafiwa na waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Mungu ni mwema na kila wakati ya asili yake. Haya, ndugu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tumekuja kwa ajili ya kumzika muasisi wetu, na kwa sababu ya heshima yake, yeye alikuwa mwana Bukoba vijijini, ikiitwa wilaya ya Bukoba wakati ule kabla haijagawanywa na Misenyi. Ametumika kwenye nafasi mbalimbali. Sasa kwa kuanza kwa kumpa heshima yake kama Baba Askofu alivyoelekeza, kama tumekuja kumwenzi, nianze na wilaya wenyeji, wilaya ya Bukoba vijijini, watoe salamu, alafu baadaye nitaendelea na utaratibu mwingine wa mkoa. Karibu.
Kila wakati. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa mapadre, watawa, wanakwaya, waumini wenzangu, Ndugu zangu, familia ya marehemu Mzee Tegamaisho na waombolezi na maombolezaji wote wenzangu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Bukoba Vijijini, napenda kutoa pole sana kwa familia ya Tegamaisho na familia ya wananchi wa Ibwera kwa kumpoteza mzee wetu kipenzi. Najua tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Sisi cha kwetu ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumpokea mara pema peponi. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kuwa na subira ili Mungu aendelee kutufariji. Asante sana.
Asante. Sasa na mimi naomba nitangaze maslahi kwamba ni mwana Ibwera, kwa hiyo mimi ni mfiwa, na kwa leo kimkoa tumeambatana na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa anayewakilisha mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo mzee wetu, chama kimeamua salamu za pole ziwasilishwe na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini na lile alilolidokeza MC chama kimezingatia. Kwa hiyo sasa nikuombe mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa uwasilishe salamu za chama lakini na za kigango cha Kasambya. Karibu.
Mungu ni mwema kila wakati. Baba yetu askofu, viongozi wetu wa kiroho, mapadri, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa staafu mkiongozwa na mama yangu Constancia Buiye huko, mabibi na mabwana, kama walivyoeleza, mimi naitwa Amri Karim, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, anawakilisha mkoa huu wa Kagera. Viongozi wangu wengine wakubwa, wenyekiti na viongozi wengine wameshapita kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu. Mheshimiwa Karamagi anatoa salamu zake nyingi na aliniambia amefika kwako. Lakini kama alivyosema baba askofu, sisi kubwa ni kumwombea baba yetu mzazi. Pole, tutaendelea kufarijiana, kubwa kumwombea, kuweka misa za mara kwa mara kwa ajili ya mzee wetu. Mimi nimeleta rambirambi ya mkoa, nitaomba mwenezi uikabidhi na kutoa pole nyingi sana kwa mfiwa wetu na ndugu zake wote. Lakini wakati nakuja nikasikia wanadokeza jambo ambalo ni la kiroho pia ni la maendeleo ya kigango chetu. Mimi binafsi nitatoa bando moja ya bati, sio pisi tano ulizoona.
Asante sana.
Nitawapa 100,000 leo kwa hii. Imefanya kazi kubwa. Nashukuru sana. Asante sana baba Askofu.
Mungu ni mwema kila wakati. Mwashamba, baskofu, mapadri, ndugu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristu.
Amina, amina.
Kwa majina naitwa Erasto Medad Ruganyuma, ni afisa tarafa Kiziba. Niko mbele yenu hapa kuwasilisha salamu za rambirambi za baadhi ya wananchi wa Kiziba kwa ndugu yetu mpendwa wetu, kiongozi mwenzetu, mwenyekiti wa halmashauri yetu, ndugu yetu Tegamaisho. Tunaamini kwamba ni kipindi kigumu, lakini sote tuko katika njia ile ile.
Amina. Asante. Wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba, karibu.
Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu pamoja na mapadre, Mheshimiwa wanafamilia ya Mzee Tegamaisho, kwa niaba ya halmashauri ya Bukoba na kwa niaba ya mwenyekiti wetu, nimefika kumwakilisha mwenyekiti wa halmashauri ya Bukoba, mimi nikiwa makamu mwenyekiti. Tunatoa pole nyingi kwenye familia ya Mzee Tegamaisho kwa kuondokewa na mzee wetu, lakini tunajua kila binadamu lazima apite njia.
Katika maisha tupendane. Kwa kweli, ukisimama ukaangalia mpaka kule, unaona kwamba baba amekuwa kwetu kama upendo. Lakini na sisi tunawashukuru wanafamilia kwa ajili ya upendo wao, ndio umetuleta hapa. Sasa narudia kwenye wazo langu, mwenye upendo anayekupenda unamtambuaje? Watu mbalimbali huimba juu ya upendo. Kwenye Kiswahili wanasema register.